Yasini kutoka Bongo 5, una swali lingine?
Naitwa Yasin Mwito kutoka Bongo 5 na swali la nyongeza kidogo kwa video.
Okay.
Umezungumzia kidogo issue ya Nenga na nyie tukionaga ni kama kundi kuu mkiwa pamoja kwenye hizi issue za matamasha na nini, na tukiachana tu na show, lakini pia ukaribu wenu unakuwaga una kitu fulani umetengeneza kwenye jamii. Sasa tunaenda kumuona kule kama Nandy Date Nenga, kama Nenga ni msanii ambaye umemwalika tu ama tuwazoe kama mlikuwa hawa pale.
Naona Yasini kwa sababu ndo kwanza leo tumezindua vitu vingine, tutaendelea kuona. Nilishakwambia kwamba Nenga ni product ambayo ni muhimu sana kwa Nandy Festival na ataparticipate vilivyo. Kuhusu swala la kwamba tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa vipi, Yasini najua utakuwepo kwenye festival, utaona.
Nahisi Yasini ameuliza kwa sababu ya kelele za mtandaoni. Hamjawahi kukiri kwamba mpo pamoja ama mmeachana.
Najua. Na hatujawahi kusema kama tumeachana na wala hatujawahi kusema chochote. I think now watu wa concentrate na kazi zetu. Tatizo inafanya vizuri, nyimbo yangu ya leo leo inafanya vizuri. Tunapenda support yao sana. Wajue tu tuna mambo mazuri tumewaandalia. Yeah.
Leo tupo kwa ajili ya Nandy Festival 2021, watakaa tu. Mwingine ambaye ana swali tofauti na maswali ambayo ameulizwa, OG kutoka Wasafi. Najua nyinyi mnakuwaga na maswali mengi sana, chochote unaweza kuuliza kaka, karibu sana.
Asante. Mimi nikupongeze kwanza Nandy kwa Nandy Festival ya mwaka huu.
Asante.
Kitu ambacho mimi nakiona mara nyingi kwenye hizi festival kuna changamoto ya wasanii, kwa maana ya kwamba unakuta kuna festival labda zaidi ya moja, kuna msanii huyu labda anahitajika na Nandy, unakuta labda kuna msanii huyu pia anahitajika kwenye festival nyingine na vitu kama hivyo. So far kwa mwaka huu umejipangaje kwa ajili ya kuovercome changamoto hiyo ili isije ikaleta matatizo ikaonekana kwamba msanii huyu alitoa kwa Nandy alafu akaangalia huku labda mtonyo ulikuwa mrefu akamdharau Nandy na vitu kama hivyo? Umejipangaje ku overcome hiyo challenge?
Sisi unajua uzuri tumeshafanya before, kwa experience tunayo katika hali kubwa sana, and unajua msanii huwezi kumcontrol kwa kila kitu. Tumejaribu sana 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 kupick na tumejaribu sana kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na ushirikiano wa hali ya juu na wasanii ambao tunaenda kufanya nao tamasha. Lakini kusema kwamba msanii kapewa labda mtonyo mkubwa au vipi, hiyo sasa ni baina ya msanii na management na professionalism yao. Lakini ninachoamini wale ambao tumewa approach ambao tunaenda nao kwa ajili ya Nandy Festival, tutakuwa nao mpaka pale, kwa sababu kila mtu tayari ana mkataba na kila mtu tayari yuko ready kwa ajili ya Nandy Festival.
Sure. Na kwanza OG ni kutoa wasiwasi kabisa, sisi tuko makini sana kwenye hivyo vitu, kwa hiyo usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa, au sio? Kingine kuna swala ambalo umeruka Nandy, kuhusiana na labels hizo umeruka, yani kuna lebo ya Wasafi, kuna Harmonize Konde Gang, lakini pia kuna lebo nyingine ulisema lebo gani?
Okay.
Kiba King Kiba, yani hao vipi hao King Music, yani kwenye kuingilia kwenye kazi huko, kuwaita wao kushiriki pia.
Alikiba. Kwanza watu waelewe keki ya mafanikio ni kubwa na matamasha lazima yawe mengi, kwa sababu kila tamasha lina utofauti wake, na sisi tupo kwa ajili ya burudani na kwa ajili ya wananchi. And aliuliza kuhusu swala la ushirikiano, video ndo aliuliza. Nilisema kwamba wapo tayari wasanii wa lebo, siwezi kusema ni lebo gani, itakuwa ni surprise wakati tunatambulisha wasanii, tayari wako in kwenye Nandy Festival na wengine tunaendelea kuongea nao. Yeah.
Swali la mwisho kwa Nandy, tuwakaribishe pia BASATA kwa ajili ya kuja kuzungumza walezi wetu hao.
Yeah, Nandy, hongera sana kwa kuzindua festival ya mara ya pili.
Asante.
Nilikuwa nataka nijue ni changamoto gani ambazo ulizipata kwenye festival iliyopita, kwa sababu ulikuwa msanii wa kwanza kuandaa pia show ya wanawake watupu.
Yeah.
Ulipata changamoto gani katika kuandaa wanawake hasa ambao ndo kidogo mziki una changamoto nyingi kwao kuliko wanaume?
Ni changamoto. Kama unavyojua, unajua wasichana wakikaa pamoja kwa muda mrefu changamoto zipo, lakini kikubwa nachokumbuka tulienjoy sana kwa sababu tulijikuta mtu ulikuwa umjui, umemjua, umenelewa kumjua zaidi kwa sababu uko naye. Changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu pia kulikuwa kuna dada Mwasiti pale, nakumbuka alikuwa yuko kama kiranja. Naamini tumekuwa, umenelewa, tunahitaji mwongozo mzuri na this time itakuwa ni Zaidi, safi zaidi. Na ukizingatia pia rais wetu ni mama, ni mwanamke, naamini sisi ndo tunahitajika kabisa tuonyeshe mfano kwamba sisi tuko kikazi zaidi. Kwa hiyo hizo zote tutakazotembea na wanaume, ikifika ya wasichana, kuanzia show, kuanzia sisi tulivyo, kuanzia kila kitu itakuwa ni tofauti. Yeah.
Kuna moja neno la kuongezea dada, unasema?
Kwa upande wa wasichana, tumeona kuna baadhi ya show walijaribu kufungiwa kutokana na muonekano wao wa mavazi.
Yeah. Okay.
Kwako wewe umejipangaje katika utasimamia vipi muonekano wa wasichana ili isije ikatokea matatizo tena katika tasnia?
Ndio maana mnaona kuna uwepo wa walezi wetu BASATA. Tulishafika, tulishakaa na tulishaongea hayo yote kuona ni changamoto gani ambayo inaweza ikaleta dosari kwenye tamasha ikatukwamisha. Vyote tunavijua na wasanii pia wanajua, especially kama mimi pia ni mwanamke, na sisi unajua ndo tunaangaliwa sana kwenye mavazi, na alijua vizuri sana, na watu ambao wanawake ambao watakuwepo kwenye festival pia wanajua. Kwa hiyo hatuwezi kuvuka hiyo mipaka.
Asante sana kwa Nandy kwa kuweza kuzungumza kwa pamoja pia, lakini pia sasa hivi tunaomba tuwakaribishe BASATA kwa ajili ya kuja kuongea. Nandy, nitakuomba urudi kwenye meza yako pale kwa ajili ya kukaa. Bwana Mniko,
Kukosa ni product ambayo Nandy Festival inamhitaji kwa 100%.
Lakini hamko partner.
Video bwana.
swali lingine?
Yeah.
Princess, hongera sana.
Asante sana.
Naitwa Lolo. Mimi natamani tuambie kwa nini tumeamua kuanzia Kigoma. Tumezoea au kuona festivals zinaanzia Dodoma, Mwanza. Kwa nini tumeamua kuanza Kigoma?
Mikoa yote ina thamani, lakini Kigoma tumeamua kuipa thamani kwa sababu tukiangalia listi yetu kama listi yetu, cha kwanza ina miaka kadhaa haijawahi kuwasili Kigoma. Especially mimi sijui ni mara ya mwisho lini nimeenda Kigoma. I think na miaka kama 4 au 5 sijawahi kwenda, mitatu minne sijawahi kwenda Kigoma. Inaenda kimtaa kidogo na ina make sense kidogo. Sio dongo, kisisi kijana kijana, utakaa tu, that means utaenjoy, umeelewa, utafurahia, utakuwa excited. Hiyo ndo maana kubwa ya watakaa tu. Umeelewa, mashabiki zetu na wale wadau wa muziki watakaa tu kwa vitu ambavyo tunaenda kuifanya 2021 kwa Nandy Festival, kiukweli itakuwa ni historia. Swali la pili unasemea kuhusu swala la labels, wasanii wenzangu ambao wako kwenye labels kama wata participate katika Nandy Festival. Of course wapo ambao tayari tumeshaongea nao na wapo in ambao tutakuwa nao na wengine tunaendelea na mazungumzo. Naamini sisi ni wasanii wa Tanzania tunasapotiana katika kila engo na for win-win situation, so tutegemee hilo. La tatu nimesahau ulisema?
Ili hapa ni kuhusiana, mimi ni mmoja wa watu walioshiriki kwenye festival mwaka jana, na kuna mahali ulikuwa ukienda ukipanda stejini kuna kelele zilikuwa zikisikika, kuna mtu.
Yeah.